Mwaka 2019 wastani wa matokeo ulikuwa ni asilimia 78.7, lakini mwaka 2020 wastani wa matokeo ulikuwa ni 78.1. Mwaka 2021 wastani wa matokeo ulikuwa ni asilimia 74. Kwa upande wa shule za sekondari katika miaka mitatu kama ilivyotajwa kwenye shule za msingi, kwa mwaka 2019 tulikuwa na division 1 41, division 2 46, division 3 164, division 4 265 na division 0 1085. Kwa mwaka 2020, mgeni rasmi, division 1 tulikuwa na wanafunzi 42, alafu division 2 tulikuwa na wanafunzi 70, division 3 tulikuwa na wanafunzi 148, division 4 tulikuwa na wanafunzi 244 na division 0 tulikuwa na wanafunzi 1100. Kwa mwaka 2021 division 1 tulikuwa na wanafunzi 65, division 2 tulikuwa na wanafunzi 161, division 3 tulikuwa na wanafunzi 301, division 4 tulikuwa na wanafunzi 1250 na division 0 zilipungua na kuwa 407.
Kiukweli Muheza ufaulu wetu ni mdogo sana. Yaani naweza nikasema sio mdogo, yani sio mzuri, ni mbaya. Yaani hatufanyi vizuri kwa kweli, hatufanyi vizuri kabisa katika elimu ya msingi na vile vile katika sekondari. Kwa leo basi tuondoke katika hii nafasi, na hata kimkoa sisi tunashika nafasi ya nyuma sana. Sijui kama sio wa mwisho au wa pili kutoka mwisho, sina uhakika, afisa elimu atasema, lakini tuko katika hali mbaya. Kwa mimi naomba kikao cha leo isiwe tu vikao vya kila siku kwamba tumeongea, vimeandikwa, basi tukavifanyie kazi, tukavifanyie kazi. Leo tumeanza kuongea na sisi walimu na wadau wa elimu, baadaye tutatafuta wanafunzi, wazazi na wengineo.
Kwa mfano mwaka huu mkoa wa Tanga tumepanga ufaulu kwa darasa la saba ni asilimia 90, malengo hayo. Alafu kidato cha nne 90, darasa la nne na form 2 ni asilimia 100, kidato cha sita ni asilimia 100. Kwa hiyo sasa jitihada hizi kama tutashikamana, tutashirikiana kuanzia mwalimu mpaka mkoa, basi tutafanikiwa. Hilo la pili. La tatu ni wenzetu hawa maafisa elimu kata. Maafisa elimu kata, kwa sababu afisa elimu kata mwenye shule nyingi sana sana 7, 6, 8. Kwa hiyo wenzetu maafisa elimu kata lazima wajibike sana katika kufuatilia taaluma, kufuatilia kule ufundishaji, kuchukua changamoto za walimu, kusimamia ili tuweze kufikia hayo malengo.
Pamoja na kufaulu, changamoto tunazopitia hasa wale wanafunzi wa sayansi ni ukosefu wa maabara. Wanafunzi wa sayansi wanahitaji maabara, sana sana zile maabara za sayansi ambazo ni za biology, physics na chemistry. Endapo tutatengeneza zile maabara zitatusaidia katika kufanyaji wa practical, yani vitendo zaidi kuliko kujifunza kwa nadharia.